Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Mwenge wa Kaunti. Tunazungumzia ustawi wa miji. Tumezungumza mengi kuhusiana na uchuuzi na nafikiri hiyo ndio sehemu kubwa ambayo wenzangu hapa wanaipa kipaumbele, lakini pia vile vile tutazungumzia masuala ya uchukuzi. Sam Kago namkaribisha, ni mwakilishi wodi kutoka eneo la Mwiki katika kaunti ya Nairobi. Sam, nafikiri umesikiza kauli za viongozi hao ambao tuko nao pamoja na wafanyi biashara. Nipe kauli yako kuhusiana na mpangilio, sio tu kwa mtazamo wa Mwiki bali kwa mtazamo wa jiji hili la Nairobi na miji mingine kwa ujumla.
Asante sana Nimrod. Nimefurahi kufika hapa. Pia mimi ni mwanabiashara kwa hii kaunti ya Nairobi. Nafanya shughuli ya matatu. Na wengine wao tunajuana manake tumegwaruzana huko ground. Mimi ile kitu ya kwanza kwanza ningesema ni hii kitu kwanza, tusiingize siasa ndani. Tukue honest na tuseme tunataka kutengeneza jiji ya Nairobi. Nayo county wakue ama kiongozi wote tuanze kuangalia hii kitu in long term. Tusikuwe na first aid because hizi first aid ndio zinaharibu. Tutakuja uende huko wanasema back streets. Ukienda kama ile back street, nakubaliana na hawa venye wanasema kidogo. Hawezi kaanishana hizo back streets ni tukonda sana. Hakuna venye matatu itaweza kutoshea na hawa hawkers. But kuna streets zingine kubwa. There is good suggestion kama hiyo wametoa, kama Kirinyaga Road, kuna zile maduka zinafungwa saa 10, watu wanaweza enda pale. But ile kitu itasaidia because kuanzia enzi ya Meya, enzi ya Kidero, enzi ya Sonko, sasa tuko na Sakaja, is the same problem. We can do, tunaweza fanya kitu ambayo itakuwa lasting. Na kitu moja mimi nafikiria, lazima tutafute pesa. Either tununue mashamba, watu wapelekwe hapo, ama zile existing, zile shamba hazitumiki. Ukienda kama pale Grand Regency of GPO, kuna eka kama 10 imelala hapo. Kwa nini hiyo shamba ilale? Si county iende iongeleshe mwenyewe. Tujenge kitu hapo, kitu mzuri. Tuende pale. Kuna ile shamba ingine iko pale opposite ni Supreme. Hiyo shamba imelala pale. Si iende mtu aongeleshwe, county ikuwe na lease. Unanipata? Kuna hiyo sunken. Sunken tukubaliane kama chini itakuwa ni wachuuzi watauzia, county itengeneze, magari ziende juu. Hizo ni vitu ambazo so ile kitu mimi ningetaka tu kusema ni ati tusifanye kwa haraka na tuheshimiane kwa hii biashara, because
Mheshimiwa Kago, kwa sababu umezungumzia uchukuzi, nataka pia unipe kauli yako, sababu si tatizo la wafanyi biashara tu ambao ni wachuuzi peke yake, bali pia kuna msongamano mkubwa wa magari. Magari yanaongezeka kila kukicha, na si magari ya kibinafsi tu, nazungumzia haswa magari ya uchukuzi wa umma ambao saa nyingine utakuta kwamba inakuwa vigumu kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Utaratibu unastahili kuwa upi? Maanake mazungumzo yamewahi kufanywa, viongozi wamewahi kukaa, nafikiri hata viongozi wamewahi kusafiri nje kuweza kuangalia tu utaratibu ambao unaweza ukafaa jiji hili kama mataifa mengine. Mbona bado tuna tatizo hilo la msongamano licha ya kwamba kulikuwa na mazungumzo ya kwamba baadhi ya matatu zitaanza kuondolewa kwa sasa hivi na kuweza kuziweka sehemu ambazo ziko nje ya katikati mwa jiji la Nairobi? Kitu gani kinafanyika?
shida yenye nakuaga hakunanga ile mazungumzo mzuri. Kama mimi naketi kwenye hii apex body ambayo ina deal na hii maneno ya BRT, hakunanga ile mazungumzo mzuri. Ukiangalia hata facilities zenye ziko, hakuna bus station ambayo inaweza hold hizi magari. Hamna. Na bus station zitapelekana na hawa wachuuzi. So wajenge bus station mzuri. Na tukakuja ile wakati Sonko alitufukuza. Tulimwambia tunaenda Fig Tree. Fig Tree peke yake gari za Thika Road haziwezi toshea, routes mbili haziwezi toshea. Lakini hapo kando ya Fig Tree unapata kuna kiwanja imeanza Guru Nanak inakuja mpaka Desai. Hiyo ni ya railways, pensioners. Waende waongeleshwe. Hiyo kiwanja wapeane, waelewane, matatu ziwekwe pale, hawkers wawekwe pale, shughuli ifanyike. Lakini huwezi fanya ile kitu ya haraka haraka. Angalia Green Park.
Tatizo pale Green Park ilikuwa ni tatizo gani?
Green Park pia ni ndogo. Tulifanya mpaka wakati huo tukaambia wenye walikuwa wameshikilia, walikuwa kwa State Department of Transport. Tukaambia hiyo kitu ni ndogo. Na hii kitu hata magari mabasi yenyewe haiwezi piga hata tani pale ndani. Tukafanya test. Wakakuja wakaona it's the same thing. Haiwezi fanyika. Ile kitu kubwa inafanyika Kenya, nimesema tunataka kufanya ile kitu ya PR, hatutaki kufanya ile kitu ya kusolve once and for all. Tengeneza leo hii kuanzia Imenti, hizo manyumba zote mununue, serikali inunue, ikuwe ati mtu anaweza tembea kutoka town mpaka Ngara usiku bila kuulizwa. Kuna mataa, hakuna wakora, mtu atembee. Tutengeneze vitu za maana. Angalia Rwanda, wanatengeneza vitu za maana. Watu wakitengeneza vitu za maana, ziko na choo, ziko na kila kitu ambayo inafaa, iko na vitu za walemavu, watu wataenda na kila mtu ataridhika. Lakini hii tukifanya haraka haraka, tunaketi ati ndio tufanye nini? Kama sisi watu upande wa uchukuzi, sisi tuliweka siasa kando. Nikikuja watu wanakaa chini wanaelewana. Kama mimi kama kiongozi, manake navalia kofia mingi, hiyo ndio mimi ningetaka that tukue na lasting solution.
Asante. Tutatafuta hiyo lasting solution, maana bwana Analo yuko hapa atatupa utaratibu, lakini wacha niwape wenzangu nafasi. Wameulizwa maswali kadhaa na wenzao katika vyama vyao, wanataka kumwelekezea dada yetu Jane na pia vile vile bwana Analo katika mpangilio. Nianze na wewe bwana,
Nitazungumza tu kwa ufupi ambayo imezungumziwa na Analo.
kwa kifupi sana.
Amezungumzia kuhusu foreigners ambao wanasema ya kwamba wako ndani na sisi tunaweza wa control. That is what happened wakati tuliambiwa tuingie kwa chochoro. Sisi wenyewe tuliweza kuandikiwa barua ya kuambiwa tutoke kwa street, lakini hawakuweza kuandikia watu wa magari watoke kwa street. Tuliambiwa si tuingie ndani tukapigana na hao, ni kutupiganisha katikati yetu na watu wa magari. The same applies na foreigners. Serikali iko na nguvu ya kujua foreigners wamekuja kufanya nini na wanafaa kukuja aje and so on. Hiyo sio kazi yetu kama wachuuzi. Asante.
Haya.
Asante. Kidogo nilikuwa nataka kuuliza Bwana Chief, juu tulizunguka naye kwa hiyo ground. Kitu ya kwanza, yeye aliangalia huko chini kumejaa maji,
Huko ambako mnasema back end huko, back street.
hizo backstreet, na kwingine hata njia yenyewe huwezi pita, hakuna customer anaweza ingia huko juu ni kubaya kabisa. Insecurity, security huko hakuna. Kile kitu wangefanya kwanza kabla watufukuze, wangeenda watengeneze venye walikuwa wamesema. Wakishamaliza kutengeneza, juu mimi nakumbuka vizuri gavana akielezea kwa Citizen TV tu hapa hapa tu, alisema ametupea masaa kwanza saa 10 na tusiende Moi Avenue. Atatengeneza backstreet zote, aweke shade, aweke cabros, aweke mataa na zipewe numbers. Huo kazi alikuwa anatoka kwa barabara, anaenda kwa kiwanja yake, namba yake, anaregistiwa hapo, anajulikana huyu ni wa Mwaya, ako namba 2, hata kwa system anasoma hivyo. Hivyo wajafanya hivyo. Kwa hivyo hivyo wenye walituahidi si hivyo wamefanya. Wao walikuja wakatufukuza once, twendeni kwa backstreet na wajatengeneza.
Kwa hivyo unaona kwako nia ilikuwa kwanza kuwaondoa, suluhisho baadaye.
Ilikuwa tu ni piala kwanza, tupige piala kwanza, alafu baadaye wakuja watufukuze. Juu sisi tulikubaliana vizuri kwa mkutano wenye tulikuwa na Chief Officer Onalo wakati alikuwa county secretary.
Sasa nini ungependa akitoka hapa Bi Jane aweze kuhakikisha kwamba akikutana na maafisa wake baadaye anazungumzia ama anahakikisha mambo fulani yanafanya?
Tungependa hivi. Kwanza turudi kwa backlane zile hazitumiki sana kama Luthuli. Ukienda Luthuli unapata duka mingi ni za ma TV na maredio na nini. Hakuna mtu anauza nguo huko. Kwa hivyo mtu anauza nguo na mtu wa TV hakuna pale wala kwa customer. Vitu kama hizo tuangalie, tupange huko kwanza kwa hiyo masaa ya saa 10, na wao waendelee na mikakati yao ya kutengeneza backstreet. Wakishamaliza sasa wakuja tuondoe kwa barabara tuingie kwa hizo backstreet.
Haya, ni swali atatujibu Patrick, ama endelea kwa kifupi, kwa kifupi.
Asante. Asante sana. Okay. Mimi maswali yangu kwanza, tutarudia hiyo maswali kwanza ya nalo ya uchuuzi wenye wageni kutoka nje. Kitu ya kwanza, tulikuwa na mpango mzuri sana ya registering and numbering our people. Tungekuwa na njia mzuri sana ya kujua wale wachuuzi wanakuja ni wakina nani na wametoka wapi. Hiyo shida ingine alisema wachuuzi wamekuwa wengi sana Nairobi. Makosa haiko yetu sisi wenyewe. Tuliongea mambo kwa boardroom na tukasikizana. Ingawaje naye gavana mwenyewe akaanza kutembea kwa maredio zote akitangaza amepeana masaa. Sasa wale watu wako Kisumu wako wapi wapi wakajua amepeana masaa. Hiyo si shida yetu. Yeye ndiye alitangaza. Tulikuwa tumeongea mzuri sana. Sasa akitangaza mwenye kwa Gikomba akajua hey, ni kweu town ni kweupe, wakatoka huko. Sasa tunafaa kujiuliza Nimrod, kitu ya maana sana. Sasa hii kuna mama kosa hii amekaa mahali. Na unajua hawking ni hard to mouth. Sasa tunafaa kujiuliza wale wachuuzi walifukuzwa kwa barabara na wako backstreet wako wapi?
Haya, swali zuri.
Hiyo swali ya maana sana.
Sawa, Patrick.
Mi nataka tupeane the way forward sasa. Niseme Kuna hapa sasa tulikuja tukafukuzwa bila hata kujulishwa. Hapo kwanza mjue ati sisi tunakulaga kila siku, ile kitu tumeuza hiyo ndio chakula yetu ya kila siku. Jambo la pili, kuna watu wengine maafisa kama chifu wengine hapo wanaenda wanafanya TikTok ili wakuwe famous TikTok, wanafanya na livelihood ya hawkers. Anaenda tu na mapisha pisha za PR huko akisema hapa kuna hawker, hapa kuna pikwa, yani ili yeye labda anaani kutoka TikTok mpaka anaingilia kazi za wengine na wana end up misadvising the governor. Maana mi najua roho ya governor, lakini ni kama ameenda ame misadvisiwa na chief fulani hapo mwenye anataka kuani. Najua sinaski TikTok mtu one wanaenda sasa akifanya mambo kama hiyo, na hiyo ningemuomba huyo chief juu anajijua akome, aache. Kama ni chief Jane wa trade afanye kazi yake ya trade, kama ni chief wa security afanye kazi yake ya security. Na by the way, nataka kushukuru hao machifu wawili, Chief Jane na chief wa security. They have been very helpful to us. Hata tukiambiwa mambo yenye sio hiyo na propaganda ili mtu aani likes na aonekane labda ako na political ambitions baadaye, huyo akome ili hao machifu wafanye kazi yao. Jambo la mwisho kabisa niseme tunaweza rudishiwa hizo masaa yenye tulikuwa, hata kama hatutarudishiwa Tom Mboya yenyewe, maana Tom Mboya ndio ni kama ilikuwa crisis. Turudishiwe hizi barabara za kutoka Tom Mboya kwenda chini, turudishiwe hizo masaa, maana tulikuwa huyu mtu wa duka anauza tuseme kama nguo hapo nje, sasa ni wamama wa kuuza nyanya na kitu ingine, watu ambao hawana conflict ya interest baada hiyo. Kwa hivyo hiyo masaa inaweza rudi na biashara ziendelee vizuri.
Jen, kwa kifupi nataka uchangie hiyo pamoja na hili. Iwapo mna mtazamo ama maono ya mbali kushinda sasa, kwa sababu najua kwa sababu za kisiasa saa nyingine utakuta gavana anahudumu muhula mmoja kama tulivyoshuhudia hapa katika kaunti ya Nairobi, na inakuwa vigumu kupanga siku za usoni. Miji kama Singapore imetumika kama mifano, lakini kuna wengi hawafahamu kwamba wataalam katika mataifa kama yale wanaangazia sio mipango tu ya miaka miwili, wanaangazia mipango ya miaka 10, na wanafanya vile kwa kuangazia idadi ya watu itakuwa vipi, idadi ya wageni raia kutoka nje. Sijui kama hapa kuna mipango kama hiyo, kwa sababu kama ninavyomsikia Bwana Kago anasema tunatumia ule mfumo wa kuziba kiraka tu, quick fix kama alivyotumia neno hilo. Sasa sijui kama kuna maono ya siku za usoni kujenga hata masoko marefu zaidi kushinda ilivyo sasa, kwa sababu idadi itaongezeka. Jen.
Asante sana Nimrod. Na nashukuru kwa haya mazungumzo ambayo tuko nayo, kwa sababu kama vile Mheshimiwa wa Githurai alisema, Gavana Sakaja ako na plan, na akimwangalia hivyo ako na plan, na hakuna kiongozi tunaweza sema anajua Nairobi kuliko gavana wetu, kwa sababu hata nyakati zile alikuwa MP, bado alikuwa MP Nairobi, akakuwa senator, bado senator wa Nairobi mzima, na sasa ni governor. Kwa hivyo yeye ako na clarity of mind ya vile anataka sisi wana Nairobi tukae na vile anataka Nairobi ikae. Na ndio maana uliona kutoka last year ameanza kusema tunafanya CBD restoration. Na tukifanya CBD restoration tutashughulikia mambo ya wachuuzi wadogo ambao wamekuwa katika CBD. Na wewe Nimrod, najua unaweza itikiana na sisi kwa kaunti tukisema hawa wachuuzi ingalao walipatiwa muda wa kutoka saa 10, ilifika mpaka pahali ulikuwa ukiwakuta mpaka Koinange Street. Wameenda wameenda kabisa. Kwa hivyo wakati tulikutana ama mlikutana na governor, muliagree hata nyinyi ku self regulate nyinyi wenyewe. Na tukaona imeenda hivi ikakuwa mmesahau kufanya self regulation. Na tukiangalia CBD restoration tutashughulikia mambo ya transport, mambo ya pathways, at least wana Nairobi waweze kupita wakienda shughuli zao. Tutashughulikia mambo ya lighting, tutashughulikia mambo ya greening Nairobi. Na umeona kila Sunday usiku mwenyewe governor, he's leading from the front, anakuja usiku na tunafagia na tunaosha Nairobi. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo ameangalia na ako na plan ya kufanya. Tukirudi kwa masoko na wachuuzi na wanabiashara pahali mimi nasimamia, nasema hivi, imekuwa safari, hatujaanza saa hii. Sisi tukubali, na nataka kuwashukuru wachuuzi wadogo walikubali wakati hiyo notice ilifanyika, walikubali kurudi back streets. Sasa ni how is the how. Na tumekuwa tuko na engagement, we have been having this conversation Tumekuwa katika ground sisi wenyewe, si wale tunafanya kazi kwa maofisi, sisi wenyewe tunajipeleka na tunaongea na hao wachuuzi na wakatuambia pahali shida ziko. Na yes, tuliangalia tukakuta some of the backlanes zinataka rehabilitation, whereas zingine zinaweza tumika zishatengenezwa. So tunasema wacha wachuuzi waanzie, nyinyi ni leadership na wachuuzi wanawatambua vile tulienda ground, muwapange kwanza, tuanze kwa hizo ambazo ziko ready. Zile ambazo zinataka rehabilitation, umeona hata jana tuliongea na nikakwambia zitafanyika. Leo tuko Mfangano Lane. Kwa hivyo mtupatie tu siku kidogo ama wiki kidogo, tutaweza kuwa tumeweza kufanya at least tuko na mpangilio katika jiji, but we must agree ya kwamba mpaka kukuwe na order. Yeah.
Asante. Mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo tu. Tunamsikiza Enoch. Nasikia Enoch Musui yuko katika kaunti ya Machakos, pia anataka kuzungumzia mji wa Machakos, kaunti hiyo. Shughuli zinaenda vipi? Kuna mpangilio ama hakuna mpangilio? Iwe ni mfano ambao Nairobi inaweza kutumia ama ni Nairobi inatoa mfano kwa kaunti ya Machakos. Enoch Musui.
Naam, asante sana Nimrod kutoka studio. Leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tutapata fursa ya kuongea na wananchi kuhusu jiji walipendalo. Wacha tusikie maoni kutoka kwa wananchi. Karibu, tuanze na majina.
Majina naitwa Jefferson. Yangu ni kuuliza, tumekuwa na governor aliyekuwa anaitwa Governor Mutua, alitutengenezea stadium yenye inatusaidia sana hapa Machakos. Kuna stadiums mingi zenye tuliambiwa zitatengenezwa. Kuna Kinyui Stadium, kuna Mavoko Stadium, kuna Masii Stadium. Hizi stadium zote zingekuwa zimetengenezwa vizuri, spoti Machakos ingekuwa imeinuka sana. Kuna mambo kama rugby, kuna mambo kama volleyball. Kuna timu ya Kwanthanze ambayo iko hapa Machakos imeenda mpaka international games, lakini hawana kiwanja ya Machakos yenye tunaweza enda kama watu wa Machakos tuende tuseme tumekuja kuangalia timu zetu za hapa Ukambani zikicheza game kama volleyball, rugby na michezo mingineyo. Kuna former chairman wa FKF Machakos alikuwa anaitwa Nick Mwendwa. Nick Mwendwa angekuja hapa Machakos atutengenezee timu moja ambayo yenye tungekuwa tunajivunia kama watu wa Machakos. Hatungekuwa timu za Machakos, timu zinatoka Nairobi zinakuja kuchezea Machakos na hatuna timu ya hapa nyumbani. Asante.
Anza na majina na utuelezee maoni yako.
Kwa majina mimi naitwa Daniel Kilonzo na maoni yangu kuhusu mji wa Machakos is that Machakos is a very old city with a very good plan, but we have a problem with the structures. The buildings in town are very old. And we don't have tourists who come to Machakos to see those buildings. So we would like to request the county government to come up with the policies to enhance improvement of the houses. We need high rises in Machakos. We have a problem with rentals. Hata nyumba za kulala Machakos ni shida. For example, just to cite an example, we have a supermarket in Machakos known as New Naivas. We want, if those people are told to go out and they cannot get other space in Machakos, meaning we have a space of houses in Machakos. We have a problem of housing in Machakos. We need the structures in Machakos to be improved. The county government can come up with the good structures to improve the town. Thank you.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi wa Machakos. Kwa sasa wacha tuelekee eneo la Mombasa tusikie mwenzetu Francis Mtalaki ana yapi.
Naam, asante sana Enoch kutoka maeneo ya Machakos kule. Hapa katika kaunti ya Mombasa tupo katika eneo hili la Kongowea, mita chache kutoka soko hili la Kongowea, ambapo unaweza kuona taswira tu ya masuala ya kunadhifisha jiji, na baadhi ya juhudi zimefanywa na serikali ya kaunti, lakini bado tunaona kuna sehemu ambazo bado utapatana na taka ambazo zimeweza kuzagaa katika baadhi ya maeneo. Kuna juhudi ambazo zimefanywa kupitia serikali ya kaunti, kama pale maeneo ya VOK kumekuwa na juhudi tofauti tu kuhakikisha kwamba eneo hili limeweza kunadhifisha, na kwa sasa kuna mradi wa ujenzi wa soko. Kwa hivyo kuna juhudi zinazofanya, lakini tunaona kwamba kuna kuchipuka tena kwa maeneo haya ya kuweza kutupa taka na sijui yanachangiwa na nini. Labda nijiunge na baadhi ya wakazi. Tuelie mzee, majina yako kamili, alafu taka kama hizi zinachangiwa na nini hasa kuwepo hapo?
Asante sana mtangazaji. Hapa mimi jina langu naitwa John Oduria Muga. Mimi ni mkaaji wa hapa kwa miaka sasa 13.
Area hii ilikuwa ni area, haikukuwa hivi vile unavyoona mtangazaji. Hii area haikukuwa hivi. Hii area imekuwa hivi kwa sababu ya sasa maeneo ambao watu wakazi walikuwa natupa taka kando ya hii soko imefungwa, wamechukua, wameiweka, wanajenga manyumba zao, na tingatinga zilikuwa ikikuja hata wanaitoa hizo taka, watu wa kaunti walikuwa nakuja wanatoa hizo taka. Sasa tangu wajenge hizo manyumba wanachukua maplot. Kuna tajiri moja yuko hapa area hii Bwenyenye ambao amenunua maeneo haya, na sasa ukitupa macho yako utaona container pale, utaona ile container imefunga njia. Ile ndio njia kubwa ilikuwa inatoa watu Maweni, Kongowea, Kisumu ndogo mpaka eneo la Nyali walikuwa napitia hii hapa. Na
Labda suluhu ni ipi kuhusiana na swala hili? Suluhu ni nini, tufanyaje?
sasa suluhu ni kwamba ili hii taka ndio itoke hapa. Haiwezi kutoka hapa, itatokaje hapa? Hata we mtangazaji ukiangalia gari ya kuchukua itaka itapitia wapi? Container imewekwa pale, container imewekwa huku. Hii ni mnara wa mawasiliano iko hapa, imefungiwa na huyo bwenyenye. Sasa hii taka iko hapa, hata hawa wakazi wako hapa wanashindwa namna la itatokaje hapa na itapita wapi.
Asante sana. Labda wewe kama mkazi songa hapa karibu, alafu niambie majina yako, alafu nieleze kwamba swala hili labda limechangiwa na nini na suluhu ni ipi. Mnaona pia nyinyi wakazi mnachangia kwa kuchafua jiji.
Asante bwana mkubwa. Mimi kwa majina naitwa Maro Protas Muita. Mimi ni mkaaji wa huku karibu na Kongowea, naishi huku Kisumu ndogo, lakini ninapoangalia maeneo hayanifutii kwa sababu takataka ilikuwa inatupwa sehemu na hiyo sehemu wamechukua wakajenga nyumba zao. Sasa mimi ningeona tupatiwe nafasi ya kuweka mazingira, tuweke mazingira, tuhifadhi mazingira ikae vizuri. Manake vile naangalia hivi, baadhi yetu watu tunatumia hivi njia ama tuonyezwe barabara ya kupita hii sehemu itengenezwe ya kutupa takataka. Mimi yangu ni hayo, singekuwa na mengi.
Serikali ya kaunti ifanye nini ili kuweza kuhakikisha kwamba mji umestawi na umenadhifishwa?
Watupatie sehemu ya kuweka takataka. Ndio tuhifadhi mazingira vizuri.
Asante sana. Naam, ni baadhi tu ya wakazi hawa katika eneo hili wakiweza kusema nasi kuhusiana na swala hili la kuweza kunadhifisha jiji, wakisema kwamba tatizo la kuchipuka kwa eneo hili ni kwamba wamekosa mahala pa kuweza kutupa taka. Kwa hivyo basi ni juhudi kwa wakazi pamoja na serikali kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kushughulikia swala hili. Kutoka kaunti Mombasa, hali ikiwa hivi, tunavuka milima na mabonde hadi kuweza kupata semi tofauti katika kaunti tofauti za katika taifa hili, hasa tukianza na kaunti ya Kisumu, tuweze kusikia wakazi wa kaunti ya Kisumu wanasema nini kuhusiana na kunadhifisha kwa jiji, maanake jiji la Kisumu ni mojawapo ya miji ambayo ni safi mno.
Kuanzia mwaka 2019 hadi 2021, jiji la Kisumu lilishuhudia bomoa katika sehemu mbalimbali, ikiwa ni mojawapo ya mikakati ambayo serikali ya kaunti ilikuwa inasema ni mradi wa Kisumu Beautification, ama kwa njia rahisi ni kusema kuwa walikuwa wanaimarisha hadhi ya jiji la Kisumu. Lakini wengi wanasema kuwa hali hiyo imeathiri biashara pakubwa na wangetaka kuwe na uwiano, hata kama jiji ni safi basi pia kuwe na uwepo wa pesa. Tulizungumza na baadhi ya wanabiashara na hii hapa maoni yao.
Kisumu ni safi, wanapanguza, wanaanza kupanguza saa 10 ya usiku. Kisumu ni safi, kila kitu iko organized. But kitu mbaya ni kuwa ili iko organized lakini kazi hakuna. Umejua Nairobi ni chafu. We enda Kisii, angalia Kisii venye imeshikana ishikana hivi, lakini pesa iko, circulation iko. Sasa hatuwezi kula usafi. Tunakula usafi ama tunataka pesa? Sasa hata imekuwa organized, vitu zimebomolewa, bado zinaendelea kubomolewa. Sasa hiyo ndio tena nini? Sisi tunataka circulation ya pesa ikue. Ukue ukitoka hapo unapata kitu unataka. Sisi tunaenda kuitafuta huko Kibuye, mara huko Uhuru Market, unatembea muda mrefu ukitafuta kitu unataka.
Heri afadhali vile wakati ile hapa ilikuwa imejaa, hapa ilikuwa watu wanakula samaki, ilikuwa chafu lakini pesa ilikuwa. Ndio inafanya hata at least Nairobi. Nairobi iko poa sana, ni chafu na pesa iko. Watu wanafanya kazi mpaka usiku. Na hapa Kisumu hakuna mtu yote mwenye anafanya kazi. Ikifika by saa 3 watu wote wamefunga maduka. Kwa ajili hakuna vile pesa inaingia, hakuna place yote yenye unaweza kuenda ati wameweka Kisumu inakuwa safi. Kisumu inakuwa safi na pesa hakuna. Hii hatuoni haja. Wacha Kisumu ikuwe chafu na pesa ikue. Vile kitambo Kisumu ilikuwanga chafu na pesa iko.
Yote 9 ya 10 ni kwamba wanabiashara na wakazi wa Kisumu kwa jumla wanataka kuwe na uwiano, kwamba hata kama jiji ni safi basi kuwe na pesa na biashara ziendelee kuwa imara. Kutoka kaunti ya Kisumu, jina langu ni Laura Otieno.
Tunapokuchorea taswira kamili kuhusiana na usafi wa miji, miji mingine inaposhabikia hatua zilizopigwa na usimamizi wa miji katika kuboresha usafi wa miji, hapa hali ni tete zaidi. Ndivyo hali ilivyo, uchafu umetapakaa, taka zimetapakaa kando kando ya barabara za mji wa Maralal katika gatuzi la Samburu, ishara tosha pana kibarua cha ziada kuweza kufanikishwa ili kuwalinda wenyeji na kuokoa wenyeji. Tunasema na baadhi ya wakazi hapa. Hivi unazungumziaje usafi wa mji huu?
Ninazungumzia kwa sababu ninajaribu kuona ya kwamba ni kama kaunti kidogo imefeli kufanya kazi yake ipasavyo, kwa sababu tunajapojaribu kuangalia street moja iko na mama moja ama mtu mmoja, tunaona ya kwamba uchache ya wale wafanyikazi ni wachache sana. Kaunti hii ingestahili kuongezewa wafanyakazi wa kutengeneza town, maana tunapokuangalia pia trakta tuko na moja, lori sijui ilipita wapi, maana unajaribu hata inamaliza hata saa zingine siku 3 bila kufagiliwa. Kwa hivyo ningesema ya kwamba governor ajaribu kuchukua mikakati ili apate kutengeneza usafi wa town.
Ungependekeza kipi kifanyike kuona kwamba hali ya usafi wa mji huu inaweza kuboreshwa?
Ukitazama town bado tunaona ni kuna vichafu, tunaona matakataka zikisambaka, na tunapoona unajua ni rahisi sana tupate kipindupindu hasa wakati wa mvua. So tungehimiza ya kwamba county government wakaweza kuangalia watu wao, na kama watu ni wachache akaweza kuongeza, maana hawa ndio inafanya town iwe clean na inafanya iwe chafu, na town ni macho ya Samburu mzima. So tungeambia ya kwamba yule anayesimamia aizingatie na aifuatilie vizuri.
Kila mahali ukipita inanuka tu, kila mahali ukipita unasikia watu wakisema, kwani kaunti ya Samburu inakaa namna gani? Hata mpaka hata watu wengine hata watapata ugonjwa. Na wewe mwenyewe hata ukipita pale, yani unakaa mpaka hata mwenyewe uchafu ukipita mahali kama hapa unasikia kwamba ni kama ugonjwa ndio utapata, na sio wewe mwenyewe ndio umejiletea, ni uchafu tu ndio imejaa mahali, ndiposa ndio hiyo.
Kitu mimi nashangaa ni hii tauni ambaye ni municipality, ako manager na iko governor na anaosa. Kusikia mtu amekufa hapa, alikula chafu, chafu tu ndio anamaliza watu. Na mimi naona watu ya nguo hapa, mimi sijui anafanya kazi gani. Ukusimama hata kwa soko mbele, ni dudu tu ndio iko madramu hii ya chafu ambayo imewekwa hapa. Wewe mwenyewe governor, kuja angalia mambo ya chafu. Wewe manager, sababu ni mpya, kuja angalia mambo ya chafu hapa. Ameoza hapa, sio town hapa, hapa nashinda hata kilabu, afadhali hata kilabu.
Asante.
Basi Mungu abariki.
Ndio hali kamili. Hebu angalia mpiga picha wangu anavyokuonesha haya mabomba yote ya taka yajaa taka, na ukiangalia kando hapa pana wafanyi biashara ambao wanaendeleza biashara zao. Hali ni tete mno, hii ikiashiria pana kibarua cha ziada kufanyika, wakazi wakitaka serikali iliyopo na usimamizi wa mji huu kuweka mpangilio dhabiti wa kuona kwamba wanawezesha uzoaji wa taka na kuboresha usafi wa mji huu. Niruhusu nitie kikomo.
Kupandishwa hadhi kwa mji wa Narok kulikuja na majukumu yake, na miongoni mwazo ikiwa ni hali ya usafi ama kiwango cha juu cha usafi. Nimeweza kujumuika na baadhi ya wakaaji katika mji huu na hizi ni semi zao kutokana na hali hii.
Katika miaka kadhaa imepita ambayo tumekuwa mahala hapa, tulikuwa tunasumbuka sana, lakini kwa wakati huu mtaro huu huwa umetusaidia haswa kwa hii daraja ambayo ilijengwa mahala hapa, ilipanuliwa ikawa kubwa na tunaona faida yake, maana miaka kama 5 hivi imepita tulikuwa tunasumbuka sana maji kufurika, lakini siku hizi haifuriki kamwe.
Maoni yangu kuhusiana na usafi hapa, the county government is doing some nice work. The town inakaa poa, hali ya usafi iko sawa kabisa. The people, garbage, there's no garbage. Kuna so much neatness. So kwa hali ya usafi there is so much improvement, kuko sawa kabisa.
Hapo town hali ya usafi sahii ni safi sana, sio kama mbeleni. Sahii hata sahii wamama wengi wanafagia kila mahali, tunaambiwa songa kidogo tufagie. Kuanzia saa 12 town imekuwa safi. Hata takataka wanakuja baa kwa kazini, wanakwambia kwa gari. Kwa hivyo sioni uchafu yote town.
Hizi mang'ombe za hapa unakuta, yani unakuta mang'ombe zinakumia ovyo ovyo.
Hapa barabarani unakuta takataka za ng'ombe, ng'ombe zinakumia ovyo ovyo, hata kwa varada, hata kwa maduka za wenyewe. Huko Masai Mara wamejaribu, manake unajua sasa huko kwa upande wa business hii ya I mean, tourism. Naona kana kwamba wamejaribu sababu ya hiyo mambo ya tourism, hao wazungu wanakuja kutembea mahali pale.
Iko sawa kwa sababu wanaamuka saa 11 hawa warembo na wanafagia, tunakuta wametengeneza. Sasa ile shida iko tu ni maji mitaro, watajaribu kusafisha kidogo. Siwezi sema wafanye kazi kwa sababu saa hiyo hata hujaamuka unakuta umefagiliwa, utaweza sikia aje? Si unafurahi? Mimi sioni ubaya wa county. County wamefanya nini 100%.
Usafi naona usafi iko kabisa, iko shwari, lakini kuna kosa like cans. Cans mtu anaweza tuseme anaweza rusha kitu ama unaweza tupa kaa takataka yako, then watu wa kaunti wanakuja wanachukua.
Na hao watu wanang'ang'ana kuisafisha, hata ukiangalia ukipiga picha tu watumie watu wanaona, lakini huko kwa ndani huko vichochoro kuna uchafu, sikudanganye. Lakini wa kutupa takataka hao wanaweza onekana na waadhibiwe wao kuweka kwa mitaro.
Hizo sewages zifunikwe kwanza, zingine zinakuanga open, so if possible wanaweza kuzifunika wafunike, then wajaribu tu kufanya venye hiyo uchafu itakuwa ikienda iache kuwa more bivo.
Kama depression hivi, cause kila pahali place zote ni juu. Then huku ndo town, maji yote yatoka kila pahali inakuja huku chini. Oh, inakuja hadi town. So hiyo maji inakuja na uchafu yote which na accumulate huku, but wanajaribu wanasafisha kila siku, wanatoa hiyo takataka, lori zinapita zinabeba. So kulingana na mimi, town wanaosha vizuri, si mbaya sana.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Are you a KCSE graduate with a mean grade of C+ or higher?